Sikia, msikilizeni mama.
Msikie, sikilizeni. Unajua huyu mara ya kwanza alichosema alitaka kuona kwamba walileta taarifa, kwa sababu na masikio kila mmoja alisikia.
Yes.
Mwanangu, uko kazini, tuko watu wengi, wakubwa na wadogo, viwete na vipofu.
Kabisa mama. Kabisa mama. Kabisa.
Sisi hawa tungewaumiza, tatizo lingekuwa kwetu, kwako au kwao.
Ay, tatizo lingekuwa kwa serikali. Kwa sababu gani mama?
Sasa ngoja
Mimi niwasaidieni jambo. Narudi tena.
Jambo gani? Sisi tuko sahihi babu.
Sawa. Sasa mimi sikatai, yani kuhusu swala la mgogoro wa Bwibwi mimi sikatai.
tuongee la hawa, tuongee tu la hawa.
Unasikia mama?
Afande wakati.
Mama anasema hivi, jinsi walivyokuja.
Pande. Sasa wakati. Una habari yote ya ujio wa jamaa?
Sasa hivi si uko shambani. Unasikia sasa hivi si uko shambani. Nani umemwacha nyumbani?
Kaka, mimi nilikuwa
Nimeacha watoto, nimeacha watu wazima.
Si umeacha watoto. Ujumbe ukifika utajua ni nani amefika.
pengine nimepigiwa nifike, kuna mgogoro.
Sawa?
Sasa hivi leo hii.
Sawa. Itimizi kwamba
Kwa hiyo
Lakini kabla ulikuwa huna taarifa yoyote.
na ndio maana niuliza wakasema kwamba nilimuuliza yule dada akasema walimtuma mtu.
nadhani ofisi ya mtendaji ndio huyo ndo natakiwa apate, nadhani ndo natakiwa apate sababu.
Sasa bahati mbaya hawakumkuta mtu.
Apate ili ya kuasaini wewe kwamba
Sijui
Sasa
bana, ndugu yangu kuna jambo linaendelea 1 2 3, tuende kwa pamoja
unanielewa? Kosa linakuwa la nani? Mimi ninaumwa.
wewe huna kosa.
tuimarishe ulinzi, tuelimishe na wananchi.
Sasa narudi kwa wenyewe.
Lakini hana taarifa yoyote, alafu anatudanganya
Na ndio
Naomba na
kwamba alikuwa na
hapa mimi.
wewe usikilize ninapowapa wenyewe, na kuna kijana tulipoongea naye.
taarifa. Hana taarifa yoyote.
Sawa. Mimi naunga mkono.
Naomba, nilimuuliza kitu kimoja nikasema hivi, kama mfanyakazi wa serikalini unaenda kufanya kitu sehemu fulani, unakuja na barua ya pale unapopita.
Yaani hana taarifa yoyote. Vitambulisho hawana chochote. Sisi tunamuelewaje sasa?
Huwezi kupita tu hivi hivi na magari na mitutu, watu wanaogopa. Watu wanaweza wakichimbia hapa vitu vinavyokuja mzuri salimia, tunataka tuchague. Sisi tutakuwa na makosa ambayo tumeona tumenyamaza. Wenyewe watuonyeshe kwamba vielelezo. Kwa hiyo kweli tulikuwa na vielelezo hivi na tushapeleka sehemu husika. Tungekuwa na mgogoro, sisi tunapigaga watu. Kuna mtu aliyeshatoka hapa ukapika
Vielelezo wanavyo mama. Hawajafikisha huku. Ila
Kwanza mimi
huko hawajafikisha.
huyu anawatetea kwamba wanavyo, lakini hana.
Sasa mimi huyu nimemwacha, naomba kwa hawa, sababu hawa watamfanyia na huyu aonekanike na makosa ya leo.
hapana. Sikia brother.
Sisi hatutaki ya juzi, tunataka ya leo. Nyinyi mmesema kwamba mlishapita serikali, serikali ya wapi? Mimi nimeshaanza hapa nipotezee muda wangu. Mimi mjasiriamali.
Waulize wao kwenyewe.
Hapa nilipo ndo nakula na kunywa. Usione na masweta yangu ya mtumba shilingi 200. Lakini mimi ninachokiuliza, nyinyi kama wafanyakazi wa serikali mnafuata mkondo wa serikali. Niliuliza yule mtoto nikasema, unaweza nyumbani kwako baba yako kajenga nyumba, sasa umeamka tu unaingia chumbani kwa baba na mama wamelala, kuna husika? Kasema mama, haiwezekani. Mlichukuaje madaraka nyinyi wa serikali? Mmeagizwa na miundombinu ya kutujali sisi tupate maji. Mlichukuaje huko moja kwa moja kuja huku bila taarifa ya wananchi, bila taarifa ya kata?
Ngoja wamalize. Haya, Matika.
Nyie huko ndo muulize. Huyu hapo mwache.
Na mara kwanza
Umeenda kwa mkurugenzi unamtafuta Mwakasitu nani Maduu ukamkosa, ukakuta watu wengine. Sawa? Wakasema mtendaji atapatikana kuanzia siku fulani, sawa? Wakata. Mtu anafika anamtaka mtendaji wa kata, sawa? Na ndio maana leo naambiwa kwamba kuna wageni walikuja. Ndio maana leo nimehoji, vipi nyie?
una barua yoyote ya hao jamaa?
Nisikilize basi. Sawa? Wakasema kwamba kuna timu ilitumwa huku. Ndio maana nikawa namwambia yule dada yuko wapi? Yule pale, sawa? Sababu ametokea, ndio nilikuwa na mmoja ametokea Makulu. Sawa? Sidhani kama atakuwa alifika hapa.
Hata diwani wa Makulu hana taarifa.
Sizungumzii kata nyingine.
Sawa.
Sawa? Yeye akaniambia kwamba ametokea wapi? Makulu. Na mimi ndo nikaanza swala la kujiridhisha kwao. Sawa? Kwa mfano ile ofisi inapokea watu, kwa mfano sasa hivi nimetoka, si niko huko. Watu wakienda pale wanaambia mtendaji hayupo, ameenda sehemu fulani, si ndio?
Kwa muda huu sisi hiyo quorum ya shughuli za serikali kwa muda huu hatuna habari ya kukagua barua sisi, sio kazi yetu.
Ndio maana nikauliza, jamani, wasema kuna wageni walishakuja hapa kuhusu swala la miradi. Kwa hiyo kama mradi unakuja, huwezi kufanya
Wageni walishakuja. Ulionyesha document yoyote kwamba ujio wa wageni ni huu hapa, barua yao ni hii hapa?
Ndio maana narudi tena na kueleza kwamba walivyofika, sawa? Walivyofika ndio tukaanza kuhojiana. Nadhani brother huyu hapo alikuwepo na sister huyu hapo, sawa? Na mimi nikaanza kuuliza maswali kwa kina. Sawa? Kwanza ameruhusiwa na nani kupima? Mmetoka wapi? Sijui mnanielewa? Unaona? Kwa hiyo cha kwanza mimi najua ile eneo lina mgogoro.
Wao walikuja lini?
Sawa? Leo hapa ndio si nimeona baada ya yule afande yuko wapi? Kuambia kwamba aje, mimi ndio nimeagiza waje ofisini. Sijawahi kukutana nao. Sawa?
Sio wao kama wao wamekuja, ila umewaagiza waje. Ulikuwa unawafahamu.
Jamaa tusafishiane vibaya. Sijaagiza kwamba waje. Nimeagiza kwamba waje ofisini.
Sasa hivi baada ya kusikia kwamba huku kuna mgogoro.
Nimepigiwa simu na afande.
Ndio amekupigia
Amenipigia ndio ninajua niko ofisini.
Kwa hiyo ile kauli ya kusema kwamba walishakuja ofisini ulikuwa unatudanganya.
Kwa tafsiri nyingine ulikuwa hauna habari hiyo mara ya kwanza.
Nilikuwa sina habari mara kwanza walipofika hawa ndio maana narudia kusema walipofika hawa ndio nikawauliza wakasema walishatuma mwakilishi.
Sasa
Sasa alipofika mimi sikuwepo. Sawa.
alimkuta mtu ndani ya ofisi.
Nadhani walipofika hawakumkuta kiongozi yote wa nani mtumishi wa serikali. Sawa.
Na pale ofisini tuna leakage ya watendaji, nyinyi mashahidi. Watendaji wameenda likizo karibia wangapi? Wote wanne. Ukinikosa mimi ofisini pale utamkuta afisa maendeleo. Sasa sijui walimkuta nani.
Krismasi watu wanashusha leo mizigo pale, tunawaona kabisa, tumeenda kuwazuia sisi wenyewe. Nyinyi wewe kama mtendaji wa kata, hilo swala unachukulia uzito gani?
Emmanuel,
Ndio hilo, ndio maana nakwambiaje wewe, hawa jamaa zungumza nao hapo. Tunapotoka hapa tutoke na jibu moja tu.
Leo mchungaji
Mwafaka wetu ukoje?
Usione watu wanaongea kwa jaza. Kinachotutia hasira ni kwamba mstahiki meya wa jiji la Dodoma ambaye ndio mwenyekiti hana habari ya ujio wa hawa mabwana. Mimi nataka tudili kwanza na hawa, alafu ndo twende na mambo mengine.
Sawa. Sawa. Wala hata mna shida.
Umenielewa? Mstahiki meya hana habari, mkurugenzi hana habari, wewe unasema una habari. Hapo ndio kitu kinachokuja kizungumkuti.
Yaani nini? Wa ardhi. Hicho cha kwanza.
Una document yote?
Ngoja amalize. Endelee.
Usichane tu barua hizi hapa.
Yaani zinatakiwa ziwe ofisini kwa huyu, sio kwangu mimi.
Naomba nipate. Naomba.
Yaani hata kwa huyo
Yaani sisi wakazi tunamuuliza mtendaji wetu.
Sio unampa mbele yetu hapa sasa hivi.
Huyu ni mtendaji wa kata babu.
Zitakiwa zifike kwanza ndo uje upime wewe. Si unanielewa?
Sikia.
Huyu mtendaji wa kata sisi tuna haja ya kumuuliza.
Alitakiwa kwanza kule, alafu ndo uje hapa.
Unasikia blaza?
Yaani huyu awe na habari. Yaani leo sasa hivi hapa baada ya maafande kuja kuwapigia simu ndo mnaleta habari hapa kwamba eti document hizi hapa.
Naomba niseme, naomba niseme hivi wanangu, hebu naomba kwanza msikie.
Hivi nani anawaelewa nyinyi? Cheni kutufanya sisi watoto wadogo bana.
Sikiliza kwanza.
Sasa sikia.
Msikie.
Msikilizeni mama.
Sikilizeni. Unajua huyu mara ya kwanza alichosema alitaka kuona kwamba walileta taarifa, kwa sababu na masikio kila mmoja alisikia.
Yeah.
Mwanangu, uko kazini, tuko watu wengi wakubwa na wadogo, viwete na vipofu.
Kabisa mama. Kabisa mama. Kabisa.
Sisi hawa tungewaumiza, tatizo lingekuwa kwetu, kwako au kwao.
Aya, tatizo lingekuwa kwa serikali. Kwa sababu gani mama?
Sasa ngoja
Mimi niwasaidieni jambo. Narudi tena. Sawa. Sasa mimi sikatai, yani kuhusu swala la mgogoro wa Bwibwi mimi sikatai. Unasikia mama?
tuongee la hawa, tuongee tu la hawa.
Mchango wa wakati.
Mama anasema hivi, jinsi walivyokuja.
Pande. Mchango wa wakati. Una habari yote ya ujio wa jamaa?
Sasa hivi si uko shambani. Unasikia sasa hivi si uko shambani. Nani umemwacha nyumbani?
Nimeacha watoto, nimeacha watu wazee.
Si umeacha watoto. Ujumbe ukifika utajua ni nani amefika. Sawa.
Sasa hivi leo hii.
Sawa. Itimizi kwamba na ndio maana niuliza wakasema kwamba nimuuliza yule
Lakini kabla ulikuwa huna taarifa yoyote.
Nadhani ofisi ya mtendaji ndio huyo, ndo anatakiwa apate, nadhani ndo anatakiwa apate sababu.
dada akasema walimtuma mtu. Sasa bahati mbaya hawakumkuta mtu.
Apate ili ya kuasaini wewe kwamba
Sijui
Sasa
bana, ndugu yangu kuna jambo linaendelea 1 2 3, tuende kwa pamoja
unanielewa? Kosa linakuwa la nani? Mimi ninaumwa.
wewe huna kosa.
tuimarishe ulinzi, tuelimishe na wananchi.
Sawa.
Sasa narudi kwa wenyewe.
Lakini hana taarifa yoyote, alafu anatudanganya
Na ndio
Naomba na
kwamba alikuwa
hapa mimi.
wewe usikilize ninapowapa wenyewe, na kuna kijana tulipoongea naye.
na taarifa. Hana taarifa yoyote.
Sawa. Mimi naunga mkono
Naomba, nilimuuliza kitu kimoja nikasema hivi, kama mfanyakazi wa serikalini unaenda kufanya kitu sehemu fulani,
Yaani hana taarifa yoyote. Vitambulisho hawana chochote. Sisi tunamuelewaje sasa?
unakuja na barua ya pale unapopita. Huwezi kupita tu hivi hivi na magari na mitutu, watu wanaogopa. Watu wanaweza wakichimbia hapa vitu vinavyokuja mzuri salimia, tunataka tuchague. Sisi tutakuwa na makosa ambayo tumeona tumenyamaza. Wenyewe watuonyeshe kwamba vielelezo. Kwa hiyo kweli tulikuwa na vielelezo hivi na tushapeleka sehemu husika. Tungekuwa na mgogoro, sisi tunapigaga watu. Kuna mtu aliyeshatoka hapa ukapita
Vielelezo wanavyo mama. Hawajafikisha huku. Ila
Kwanza mimi
huko hawajafikisha.
huyu anawatetea kwamba wanavyo, lakini hana.
Sasa mimi huyu nimemwacha, naomba kwa hawa, sababu hawa watamfanyia na huyu aonekanike na makosa ya leo.
hapana. Sikia brother.
Sisi hatutaki ya juzi, tunataka ya leo. Nyinyi mmesema kwamba mlishapita serikali, serikali ya wapi? Mimi nimeshaanza hapa nipotezee muda wangu. Mimi mjasiriamali.
Waulize wao kwenyewe.
Hapa nilipo ndo nakula na kunywa. Usione na masweta yangu ya mtumba shilingi 200. Lakini mimi ninachokiuliza, nyinyi kama wafanyakazi wa serikali, mnafuata mkondo wa serikali. Niliuliza yule mtoto nikasema, unaweza nyumbani kwako baba yako kajenga nyumba. Sasa umeamka tu unaingia chumbani kwa baba na mama wamelala. Kuna husika? Kasema mama, haiwezekani. Mlichukuaje madaraka nyinyi wa serikali? Mmeagizwa na miundombinu ya kutujali sisi tupate maji. Mlichukuaje huko moja kwa moja kuja huku bila taarifa ya wananchi, bila taarifa ya kata?
Nani? Ngoja wamalize. Haya, Matika.
Nyie huko ndo muulize. Huyu hapo mwache.
Na mara ya kwanza, samahani babu, samahani dakika moja.
Naomba mimi huko kote tutapoteza muda. Naomba mwafaka kutoka kwa mtendaji. Nini kinafuata? Tuna muda mrefu. Mgogoro wa Bwibwi anaujua. Nini tufanye ili mgogoro usiwepo?
Asante.
Karibu.
Kwanza nakushukuru sana chief.
Haya.
Sawa. Nikushukuru tena.
Wananchi hao wanahitaji wakusikilize wewe. Ukijibu wewe mkurugenzi keshajibu.
Naombeni jambo moja. Uongozi upo wa serikali, sawa? Bwibu na uongozi wako, sawa? Tunakaa hapa, sawa? Uzuri kuna viongozi hapa wanazidi kufanya mawasiliano, tutapata majibu kupitia hadi kwa nani? Kwa mkurugenzi. Sawa, kwa sababu mkurugenzi ndio msemaji wa jiji lake.
Mimi baada ya kufika na timu yangu, utafiti wa kwanza ni kuangalia aliandaa mara ya kwanza aliandaa kitu gani. Kwa hiyo tulivyoangalia ile tukaona kwamba kule sasa hivi kumesha sana, maendeleo yashakuwa makubwa sana, na watu wamejenga karibu kabisa na jiwe la barabara. Na barabara ile TANROADS wao wana mpango wa kufanyaje, kuiongeza. Kwa hiyo wanaacha nafasi finyu sana kutoka kwenye mwisho wa barabara mpaka kufikia majengo yalipo. Kwa hiyo njia ya kupita kule ni lazima tukompensate wale watu wote nyumba zao na viwanja, tupite lile eneo, ambayo hiyo itapelekea ule mradi gharama yake iwe kubwa sana. Kwa njia ya pili ikawa sisi katika uzoefu wetu tunajua kwamba nikiwa napita sehemu kwenye ardhi tu, nikipitisha kitu pale natakiwa nimkompensate yule mtu ardhi yake, lakini nikikutana na jengo natakiwa nimkompensate ardhi na jengo ambayo ni gharama zaidi. Kwa mimi kwa haraka haraka nitachagua nitafute sehemu ya kupita ambako naweza nikakompensate ardhi peke yake, au kama kuna ardhi ya serikali niwasiliane na nani hiyo sekta husika inipatie ile ardhi. Sawa. Kwa hiyo likaja wazo kwamba kwa sababu sasa hivi kuna ring road inajengwa kuzunguka Dodoma, kwa nini tusiitumie ring road kupitisha bomba kubwa ije maeneo ya UDOM hadi Kilimani? Tukafanya utafiti wa kwanza, ile ruti ya ring road ikaonekana inaongeza kilomita nyingi sana za mabomba. Kutokana na hiyo changamoto, tukawa na jukumu la kutafuta sasa ruti mbadala ambayo itakuwa fupi, lakini inatuletea matokeo kama ile ring road. Kwa hiyo ndio tuko katika zoezi hilo la kutafuta hiyo ruti.